Kwambia ndani ya siku ya Ijumaa kuna kipande cha muda, fihi saa, fihi saatu. Ijumaa kuna kipande cha muda, la yuwafiquha abdun mu'minun yasalu Allah fiha haja. Hicho kipande cha muda ukikipata, yaani Ijumaa ya leo kuna kijipande cha wakati ukikipata hicho, ukamwomba Mungu kwenye hicho kipande cha muda, utakaloomba utapewa. Hii ametoa dhamana mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwambia Mungu naomba niwe tajiri, ukimaliza tu tajiri utakuja. Ukisema Mungu nataka na mimi niwe rais wa nchi hii, nimechoka tena mimi natamani kuwa rais, wewe sema, ukipatia hiyo saa basi subiri wengine wamalize muda wao, na wewe utaapishwa utakuwa rais wetu. Ukipata muda huo, Mungu nataka pepo, omba muda huo. Sasa kwa sababu hicho kimuda hakijulikani, siku yote ya Ijumaa ifanye ni siku ya dua, maana hicho kisaa hakikutajwa, kama ambapo haikutajwa bayana Lailatul Qadri. Maana wengine wangesubiri hiyo hiyo tu, wewe ungeambiwa bana, hiyo saa Ijumaa ni saa fulani, unakazia unasubiri tu, unakunywa kahawa msikitini, unangoja hiyo saa. Ikifika hiyo saa mwenyewe unatulia, unaelekea kibla. Mwenyezi Mungu unaiona nilivyo na mambo mimi nataka na wewe unayajua, lakini ngoja nikwambie. Kwanza nataka wake wanne pesa au huyu mmoja tatu, alafu utajiri haraka.